Nafanya evaluation. Si ndio? Sasa mkienda kufanya evaluation, mumwelimishe na huyu ambaye kwa nini anastahili kuvuka. Si ndio? Watanzania wengi sana wanaficha taarifa. Ficha taarifa. Na kwa nini wanaficha taarifa? Kwa biashara zetu tunavyofanya, yani mtu hajui hata biashara yake. Sijui kama mnanielewa. Iko tabia kwamba mtu haijui biashara yake. Anajua tu biashara yake kwenye kodi, anajua tu biashara yake kwenye masuala mengine. Naiona Rukwa kwa maana ya ongezeko la walipa kodi in a very near future kuwa ni kubwa sana. Lakini yote inabidi tujipange. Sitaki tu niambiwe tumekusanya nyingi. Makundi gani? Vyanzo gani? Manake kama manispaa wamevuka lengo la ukusanyaji, kuna zile contributory factors ambazo nyingine lazima pia ziwe realized na
Leo Jumatatu tumepata bahati ya kuwa na wenzetu kutoka idara ya elimu na huduma kwa mlipa kodi ambao watakuwepo hapa kwetu kwa ajili ya kutoa elimu mlango kwa mlango, kwa maana kwamba watatembelea walipa kodi wa mkoa wa Rukwa katika biashara zao wakitoa elimu, lakini pia wakijaribu kuangalia waliosajiliwa, wangapi ambao labda wanahitaji kuingia kwenye kununua mashine, na kwa ujumla ni kutoa elimu ili kuongeza ulipaji kodi kwa hiari. Kama mnavyofahamu, sehemu mojawapo au nia na madhumuni mojawapo ya TRA ni kuongeza mapato yetu ya ndani kwa kupitia kuongezeka kwa ulipaji kodi wa hiari. Kwa hiyo kwa kupitia elimu nadhani walipa kodi wetu watapata fursa ya kujifunza mengi. Kwa hiyo watakuwa hapa katika Sumbawanga mjini, lakini pia Kalambo, Nkasi, kwa ujumla ni mkoa wote wa Rukwa.
Ziara yetu hii inalenga kuwaelimisha walipa kodi, tukijenga ridhaa kwao waweze kulipa kodi kwa hiari. Hatuendi kuwakagua, ila tunakwenda kuwaelimisha, sababu kodi inatakiwa ilipe kwa hiari. Hiyo ndio dhana na dira ya Mamlaka ya Mapato, kwamba mlipa kodi aweze kutambua wajibu wake kama mlipa kodi kuweza kulipa kodi kwa hiari. Hilo ndio kitu ambacho tunakwenda kufanya katika kampeni yetu hii.